TV.
Yes, uhali gani mtazamaji wa PIDECK TV? Karibu sana. I hope wewe uko poa na uko bomba kabisa. Na kama haiko hivyo, Mungu akujalie wepesi ili uwepo poa. Bila kusahau langu jina ni Dina Jinton. Karibu sana, huu ni wasaa wako pendwa, ni wasaa wako wa story time. Tunasema story time. Yes, kwenye story time bwana, leo tuko na yale ambayo yamejiri kwenye kampeni. Bila kusahau bwana, nchini kwetu hapa Tanzania ni kipindi cha uchaguzi hivi sasa tunaelekea, ambao Oktoba 29 ni kipindi cha uchaguzi ambao tutakwenda kupiga kura kuwachagua wale wa viongozi wetu katika nyadhifa tatu: mbunge, diwani pamoja na rais. Ndo hivi sasa tuko kwenye kipindi cha kampeni. Kampeni zilirasimishwa hapo majuzi hivi, zilirasimishwa hapo kwa ajili ya wagombea wetu kuweza kumwaga sera zao na kuweza kutushawishi kwa nini sisi tuwachague, kwa nini tusiwachague na kwa nini tuendelee kuwepo nao. Hivyo ndio kipindi hichi ambacho wanakifanya, na tumeona wengi sana wakiwa wanafanya hivi na wamemwaga sera kweli, na bado tunasubiri sasa ile wakati wa Oktoba 29 ili tuweze kuweza kuchagua yupi ni yupi na yupi sio yupi. Tumeona hata pia Baba Levo amekuwa yupo kwenye kampeni, na tunategemea hii ni kama ni kawaida yake, kwa sababu hivi ni vitu vyake. Tumemuona sana kwenye kila shiriki za uchaguzi, za kampeni, misimu ya uchaguzi na kampeni, lazima Baba Levo awepo. Huwezi kumwacha mtu kama Baba Levo, lazima awepo. So achilia mbali hilo, kuna jambo zito na kubwa kiasi ambalo limefanya Watanzania wengi wakasirishwe sana na waweze kudoubt vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vimeleta maswali na ni kwa nini imetokea hivi, fulani amefanya hivi, walishangazwa sana. Kwa hiyo kampeni hii imekuja na mengi na mengi ndio kama haya. Majuzi mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yani gospel music, ameonekana akiwa ana perform kwenye moja ya jukwaa katika wilaya ya Tunduma kule. Ameonekana akiwa ana perform kwenye moja ya jukwaa la wagombea, akiwa ana perform katika harakati zake hizi za uimbaji, akaperform pale, lakini hii imeleta sintofahamu sana kwa wapenzi wa muziki wa gospel. Wameshangaa sana kwa nini Ambwene Mwasongwe amefanya kitu kama hiki. Yaani ikaleta maswali mengi sana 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 ambayo ikasababisha mpaka watu wengine kwenda mbali kusema labda yani waimbaji wa nyimbo za Injili wako kimaslahi sana, sasa hivi wanaangalia mno pesa, kwa hiyo wameachana na masuala ya Mungu, wamesahau kwamba hiyo ni huduma na wala sio vitu vya kuchanganywa. Yani watu wamezungumza masuala mengi sana ambayo kiukweli ukiyatazama au kwa mtazamo wa kawaida tu unaweza ukavunjwa sana moyo, kwa sababu mimi hata mimi mwenyewe binafsi nadhani hata wewe binafsi pia utajiuliza, kwani waimbaji wa nyimbo za Injili hawana ruksa ya wenyewe kwenda kuperform kwenye majukwaa ya kampeni? Hawana ruksa? Nadhani utadondosha komenti yako hapo chini uniambie, unijibu, hawana ruksa kwani waimbaji wa nyimbo za Injili wenyewe kwenda kuperform kwenye majukwaa ya kampeni zinapoendelea? Utanidondoshea komenti yako hapo chini unijibu swali hili, uniambie je, ni sahihi au sio sahihi, na je wanayo ruksa au hawana? So mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe akaonekana katika hiyo hali ambayo akazongwa sana kwa sababu ya yeye kwenda kufanya performance pale, watu wakiwa wanategemea watu wa namna hiyo ni wasanii wa secular tu peke yao. Yaani nikizungumzia secular nazungumzia wasanii wanaoimba nyimbo hizi za Bongo Flava, hizi ambazo tumezizoea sisi za kidunia, yani tunasema za kidunia. Wanaimba kama wakina Diamond, wakina Alikiba hivyo, wakina Harmonize. Tutegemea watu kama hao ndio watakuwepo kwenye campaign, lakini kabisa praise sana kwa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Watu wakajaa na maswali mengi wakajiuliza, What is this? Hii ni nini ambayo imetokea kwake? Kwa namna moja ama nyingine ikawa imewakata hivi mashabiki wa nyimbo za gospel wakataharuki sana na ikazua taharuki sana. Lakini kwa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, baada ya yeye kuiona hiyo, kwa watu kumDM sana, kwa kumuuliza kile ambacho alichokifanya na kumtolea kashifa sana kwenye baadhi ya posti zake akiwa na posti kwa kile ambacho amekifanya. Sasa akaona isiwe shida, akatoka rasmi siku ya jana, alitoka rasmi kulizungumzia swala ambalo yeye amelifanya na kuzungumzia ni nini ambacho yeye kilimfanya mpaka afanye vile na ni kwa sababu gani aliwiwa kufanya vile, na akatolea ufafanuzi mzuri zaidi ambao hapo kwenye video ambayo inasambaa sana na kutembea sana huko Instagram utaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe alivyozungumza na kuomba radhi, na ni kitu cha hekima sana kwa sababu aliomba radhi kwa sababu anajua aliwauzi na kuwakwaza walio wengi wapenzi wa mziki wa Injili. Hivyo akatoka kwa ajili ya kuomba radhi, na ni jambo zuri sana ambalo ameweza kulifanya. Mimi nimpongeze tu mtumishi wa Mungu, nimwambie kwamba ni jambo zuri ambalo ameweza kulifanya kwa kweli, kwa sababu wengine wangejikweza kwa viburi na kiangalia na title yao pia wangeona ni kana kwamba hii ni jambo ambalo angeliacha kama linotisike katika namna hiyo hiyo. Lakini mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe yeye alitoka na kuzungumza. Kuna video ambayo inatembea sana huko Instagram, kwenye page mbalimbali huko inatembea pia, akiwa anaonekana mtumishi wa Mungu akiwa anaomba radhi kwa Watanzania na pia akiwa anatolea ufafanuzi wa kwa nini yeye
Shalom, Ambwene Mwasongwe. Nimeona nifanye video hii ili niweze kuzungumza jambo muhimu sana ambalo nafikiri ni la msingi. Leo nimepokea message nyingi na jumbe nyingi sana kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook na pia nimeona baadhi ya comment, lugha nyingine zilikuwa kwa ukali, watu wakifunguka na kujaribu kueleza hisia zao, na mimi nikaona hapana, sio vyema kunyamaza kimya kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limewagusa watu alafu limewagusa tofauti. Tumezoea na nimezoea meseji nyingi tunazopokea ni za pongezi, meseji nzuri, na huwa tunafurahi kwamba watu wananipenda bwana, wametuma message na wamejieleza vile wanavyojisikia kuhusu mimi. Zinafurahisha, zinatia moyo. Lakini maisha yana pande mbili pia. Zinaweza zikaja message na zimekuja message tofauti na zile za pongezi, ni message za kuonyesha disappointment, message za kutokuridhishwa na mwenendo ambao wameuona nimefanya, na nimeelewa kwa kweli, na nimeona nije tuyajenge, tuzungumze. Jambo la kwanza, naomba niombe radhi kwa watu wote ambao mmesikitishwa, mmehuzunishwa, mmekatishwa tamaa, mmejisikia vibaya kwa tukio lililotokea. Ni kweli jana nimeshiriki kwenye hilo tukio. Nafahamu sisi ni Watanzania, kwenye maisha yetu haya haya tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki, tuna majirani, tuna watu wa karibu ambao wanapofurahi tunafurahi nao, wanapolia tunalia nao, wanapohuzunika tunahuzunika nao, na wao tunapolia, tunapofurahi, tunaposikitika wanakuwa pamoja na sisi. Na mimi kama Mtanzania pia na kama binadamu kwetu Tukuyu huku au Rungwe tuna majimbo mawili, Rungwe Mashariki na Magharibi. Jana kulikuwa na tukio upande wa Rungwe Mashariki ambapo mgombea mmojawapo wa chama alikuwa anaanza zoezi lake la kampeni. Kama tunavyofahamu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, na kwa kuwa ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano tangu mwaka 2007 hapo na kuendelea, alinialika kama mtu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano nishiriki, nishuhudie tukio Na kwa sababu ni jambo la kijamii, ni jambo lake ambalo yeye kwake ni jambo zito na ni kubwa, na mimi nilithamini na kuheshimu huo mwaliko, nikaenda. Na nilipofika pale nikapata nafasi ya kupokelewa na nikapewa nafasi pia ya kuimba. Nikaimba, na wakati naimba watu wakafurahi, waliofurahi. Nafahamu tena maeneo ya nyumbani, maeneo ya jirani na nyumbani ndio yako hivyo pia. Na baadaye picha na video zikasambaa na ambazo zimewa disappoint watu wengi. Sasa mimi sio mwanasiasa na sichukulii mambo au kwa mtazamo wa siasa, japokuwa nafahamu pia, ni mtu mzima, nafahamu madhara ya mitazamo, hasa kwetu sisi ambao tunaaminika ni watu wa haki, ni watu wa Mungu. Tunatakiwa tukae katikati. Na bahati mbaya ama nzuri, mtazamo wa watu wengi kuhusu ushiriki wa siasa na shughuli za kijamii kwa nchi hasa zetu hizi za Afrika tunatofautiana sana. Kwa hiyo siko hapa kujitetea, niko hapa kuomba radhi. Lengo langu tusilale usiku mtu akiwa na huzuni na aliyemsababishia hiyo huzuni ni Ambwene. Ni kweli nimeshiriki, ni kweli nilikuwepo, nimeimba, lakini sikuwa pale kufanya kampeni, sikuwa pale kushiriki shughuli ya chama, japokuwa nilikuwa kwenye tukio la mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa anafanya hilo zoezi. Na sidhani kama haya maneno pia yanatosha kujitetea, lakini jambo au neno la msingi ni kwamba naomba radhi kwa wewe uliyekwazika. Siku chache zilizopita nimekuwa nikicomment na kuandika na kuposti mambo mbalimbali ambayo naamini yanatia moyo, yanafariji, na nimetoa na wimbo au nimeonyesha kuwafariji watu ambao nimekuwa nikiwafariji muda wote kupitia hizi nyimbo. Kwa hiyo mara zote ninapopata fursa ya kuongea na mtu huwa napenda kumwambia, hasa yule anayeona amesahaulika, ameachwa, hasikilizwi, iwe kwenye ngazi ya familia, maisha binafsi, ngazi ya jamii, kwamba Mungu yupo. Mungu wetu huyu tunayemwabudu ni mwenye haki, lakini ni mwenye rehema pia. Na maneno haya ya hizi nyimbo yamekuwa yakiwafariji na kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo huwa naamini popote ninapopata fursa na nafasi, pasipo kujali ni kusanyiko la namna gani, naweza nikawasilisha ujumbe na watu wakabarikiwa. Kwa sikuona shida hata jana kufanya hilo zoezi, lakini imekuwa shida kwa sababu kuna watu wameona shida. Sasa siwezi kudharau watu wanaona ni shida na mimi niseme sio shida. Nitakuwa sijatenda haki na siko vizuri. Jambo la msingi ninaloomba watu wa Mungu wote, sisi wote tunapenda mambo yawe mazuri, lakini namna yetu ya kuyafikia na kuyatekeleza tunaweza tukatofautiana. Ukitofautiana mtazamo na mtu haimaanishi kwamba yule mtu amekusaliti, lakini haimaanishi pia kwamba pia yuko salama sana. Kwa hiyo ni vizuri ukiona moyo wako umekuuma, umejisikia vibaya kusema. Na mimi nachukulia maneno mliyosema ni upendo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujali kwenu, nimeyapokea kwa kweli. Na kwa sababu hiyo ninaomba tufanye jambo moja ambalo litatuleta kwa amani wote pamoja. Najua baada ya hii voice utakuja kwenye comment. Naomba uwe huru, sema lolote, zungumza chochote unachohisi. Ukisema angalau utakuwa umetoa dukuduku lako, na yale ambayo nitaweza kujibu pia nitayajibu nikiwa very positive. Natamani tuwe tujadili, tuzungumze. Nafikiri tuko huru kusema, kuzungumza mambo ambayo tunaamini yatatusaidia, yatatujenga. Tunaonyana, tunatahadharishana, tunatiana moyo. Kwa hiyo nitapokea utakachoandika, utakachosema, na mimi pia nitaandika. Niwaombe tu, kuna wengine kidogo mioyo yenu au mioyo yetu inakuwaga haina uvumilivu. Kwa hiyo tujiepushe lugha kali. Naamini wote tunataka kujenga, na ndio maana mmeweza kunifikishia ujumbe, na mimi narudi kwenu kusema samahani, lakini kuwa huru kujieleza. Wengine inawezekana wameumia moyoni lakini hawajasema, basi tutumie fursa na jukwaa hili. Karibuni, niko tayari hapa, nitapokea, nitasoma, nitajibu yale yanayopaswa kujibu. Lakini kama itakuwa lugha kidogo ni mbaya ya matusi, umemshambulia mtu, hapana, sitaiweza kuipokea, na kwa sababu account naimiliki mimi, basi nitadhibiti vitu kama hivyo. Lakini karibuni, Tujieleze, sema chochote, niseme, ni shauri, nielekeze, na mimi nitapokea. Tuko pamoja, hakuna aliyekusaliti, hakuna aliyekuvunja moyo. Mimi ni mhubiri wa Injili, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo, na Yesu anahubiri upendo, anahubiri amani, anahubiri utu wema, fadhili, uaminifu, na anahubiri haki. Kwenye safari hii ya kuifurahia haki, haki inapaswa ianzie kwetu binafsi kabla hatujaidai mahali pengine. Na Yesu akitusaidia, tukampokea mioyoni mwetu na akatusaidia vizuri tukasimama kwa hii haki, basi nchi yetu itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Tutaifurahia pamoja na tutamtukuza Mungu pamoja. Anyway, siko hapa kuhubiri, niko hapa kukuambia samahani kwa uliyekwazika, lakini karibu pia, natamani kukusikia mwenyewe.
PIDECK TV tumekuletea video hiyo ambayo ikimwonyesha mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe akiomba radhi na akitolea ufafanuzi wa kile ambacho yeye alikifanya kwenye jukwaa la kampeni. Hivyo mimi niseme tu asante, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia PIDECK TV na hichi ndicho ambacho kimejiri. Ehe, na hiki ndicho ambacho kinashikilia sana headline. Nikutakie wakati mwema, nikutakie sana wakati mzuri, na bila kusahau usiache kubonyeza subscribe yako hapo chini. Hiyo button ya subscribe bonyeza, pamoja na hiyo button ya notification yani kengele, pamoja na hiyo button ya mshale. Nenda ukashare marafiki zako hii video na utabarikiwa sana. Ukae na wakati mwema, ukae na wakati mzuri sana. I love you my beautiful people.